Wanafunzi nchini wametakiwa kutumia fursa zilizopo ili kutambua vyuo na kozi sahihi za kusoma kwa mujibu wa matokeo yao ili waweze kuajirika na kujiajiri pamoja na kuwa watumishi wazuri wa baadaye. Wawakilishi wa vyuo na taasisi mbalimbali wakiwa katika maonesho ya tano ya vyuo vya elimu ya juu Maisara Zanzibar, hapa wanaelezea mazingira tofauti yanayotoa fursa kwa wanafunzi kujiunga na vyuo na namna ya kuingia katika soko la ushindani wa ajira.
Kwa jina naitwa Kibwana Mwenyikondo Othman, ni afisa uhusiano kutoka Chuo cha Utawala wa Umma IPA. Haya ni maonyesho ambayo yana umuhimu mkubwa sana kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanapomaliza pengine form 4 na form 6 wanakuwa hawana uelewa juu ya kozi gani wakwenda kusoma. Kwa maonyesho haya inakuwa yanawasaidia kuweza kutambua. Kwa maana sisi wanakuja hapa wanafunzi, unakuta mwanafunzi shamaliza form 6 lakini hajui kozi ya kwenda kusoma chuoni. Kwa maana yake inakuwa hiyo ni miongoni mwa changamoto. Kwa maana yake sisi tunachukua nafasi yetu kama chuo kuweza kuelewesha jinsi gani ya kuweza kuchagua kozi sahihi na chuo sahihi ili kuweza kuja kukamilisha zile ndoto zao.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gilimwa, natoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, afisa uratibu utafiti. COSTECH ni taasisi ya muungano, inafanya kazi Tanzania bara na inafanya kazi hapa Zanzibar, lakini pia sisi tunaratibu ubunifu, tunatoa msaada wa usaidizi kwa wabunifu, ni katika eneo la ushauri wa kitaalamu. Kuna wakati mwingine wabunifu zamani walikuwa wanabuni kwa ajili ya kujifurahisha, lakini sasa hivi tunawaambia ubunifu ni biashara, ubunifu ni ajira. Sisi tunawapa grant wabunifu wanapokuja na yale mawazo yao. Sababu mbunifu anaweza kuwa ana wazo zuri lakini hana fedha. Kwa sisi COSTECH kama serikali, jukumu letu sisi ni kuwapatia fedha kuendeleza zile bunifu ziweze kufikia hatua ya kwenda sokoni.
Kwa majina naitwa Dennis Limo, mimi ni program counselor au nasema mwezeshaji wa elimu, mshauri wa elimu katika taasisi inaitwa EduChina Company, taasisi ambayo imesajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi ikiwemo China. Yote ni kuwaletea wanafunzi hii fursa nzuri ya kielimu na kupewa ushauri wa nini hasa ambacho mwanafunzi anatakiwa kwenda kukisoma anapokuwa nje ya nchi na kitaleta manufaa gani akiwa hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo jukumu letu pia kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi anapoenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi anatakiwa aangalie ni kozi gani ambayo inatija atakapoenda kusoma nje ya nchi akirudi Tanzania, basi kwa namna moja au nyingine aweze kulisaidia taifa au nchi katika kuhakikisha kwamba anaongeza tija katika kuwekeza hapa Tanzania ama kuzalisha pia rasilimali watu. Kwa hiyo kozi hizi ambazo tunapeleka wanafunzi kwa ujumla wake tunakuwa tunaangalia pia demand pia katika nchi hiyo, namba moja. Je, nchi inahitaji aina gani ya rasilimali watu? Kwa sababu nchi kama Tanzania au sehemu kama Zanzibar, tunasema kwamba tunakuwa tunahitaji watu ambao ni wazalishaji, wazalishaji katika sehemu tofauti, wazalishaji katika viwanda. Tunataka madaktari ambao watawatibu watu ambao wanaumwa, tunataka watu mbalimbali ambao watawasaidia wengine katika kuwaelimisha vitu tofauti.
Kwa jina naitwa Selemani Sabii Chihembe, kaimu katibu msaidizi ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira. Tuko hapa kwa sababu wadau wakubwa wa Sekretarieti ya Ajira ni wanafunzi wanaomaliza vyuo mbalimbali, elimu ya juu, vyuo vya kati na vyuo vya chini. Ofisi yetu inahusika na usimamizi na utangazaji wa nafasi mbalimbali za ajira kwa Tanzania bara na Tanzania visiwani, isipokuwa ajira za majeshi. Lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa Tanzania visiwani kutangazia nafasi hizo kwa ajili ya kuwafikia walengwa wetu kwa wakati kupitia Wizara ya Katiba na Sheria na Utawala Bora Zanzibar. Lengo kubwa waombaji wetu waweze kupata nafasi hizi ama kuziona kwa wakati na waweze kuomba nafasi hizi. Ili ujiunge kwenye kuomba nafasi ya ajira kupitia Sekretarieti ya Ajira, ni lazima ujiunge na mfumo wetu wa Ajira Portal. Hivyo tu kama Maisara kutoa elimu hiyo kwa waombaji kazi wetu ili kuona namna gani wanaweza kuzifikia nafasi hizo za kazi na namna ipi bora ya kuweza kuomba. Vibali vya ajira mpya 37,616 na utekelezaji wake umeanza. Tumeshaanza kutoa ajira za afya 9483. Ukitembelea kwenye tovuti yetu utaziona. Kama wewe ni daktari, mfamasia, mtu wa maabara, ni muuguzi, msaidizi wa afya, basi ukifika hapo Hilo ni suluhu ya majawabu ya mambo ya ajira yote.
Naitwa Ali Shauri Jecha kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ni afisa udahili. Tupo katika maonyesho ya tano ya wiki ya elimu ya juu yanayoratibiwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Katika maonyesho haya, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tumekuwa ni miongoni mwa washiriki wa kudumu, na tunaitumia fursa hii kuona kama ni platform ama jukwaa maalum ambalo linatukutanisha na wadau wetu mbalimbali wakiwemo wazee, wanafunzi na wadau wengine wa elimu ya juu. Tumekuja katika maonyesho haya kwa malengo mbalimbali ikiwemo kutoa uelewa kuhusiana na programs ambazo tunazitoa, lakini vile vile kuwasaidia wanafunzi katika kufanya maombi ya programu hizi. Mfano, tuna program za ujasiriamali ambazo zinamwezesha mwanafunzi ama zinamjenga mwanafunzi kwa mjasiriamali na kuweza kujiajiri mwenyewe zaidi kuliko kusubiri ajira.
Wanafunzi waliotembelea maonyesho hayo wamesema maonyesho ya vyuo vya elimu ya juu yametoa fursa kubwa kwa kuweza kutambua na kupata miongozo juu ya hatua na njia sahihi za kupitia katika safari yao ya masomo vyuoni, na kuwaomba wanafunzi wenzao kuchukua bidii na kuwa wabunifu katika masomo yao.
Kwa majina naitwa Aziza Yahya Mohamed, ni mhitimu wa kidato cha sita katika skuli ya sekondari ya Lumumba. Kiukweli maonyesho haya yana faida kubwa, kwa sababu kwa kupitia maonyesho haya sisi tumeweza kujua yani chuo gani ambacho mtu unataka kusoma. Alafu pia tumeweza kujua labda kama hichi chuo kishafika, labda unataka uombe kozi gani. Alafu pia tumeweza kujua yani mtu yani unakuwa unapata uwanja mkubwa yani wa kujua pengine yani hiyo kozi unayoomba inataka vipi tayari. Alafu pia labda ukifika huu pia saa ingine wao wenyewe wanakusaidia kuapply, wanakusaidia kuomba mikopo. Kwa hiyo yani mambo mengi unapata kuyajua huko. Naambia wanafunzi wenzangu, manake kwanza katika kuchagua hizi kozi hizi wasikurupuke, kwa sababu sometimes mtu anaweza akachagua kozi alafu baadaye anafika mbele anakuja kuikataa. Sasa ukichagua kozi manake kwanza uwe makini, alafu pia ndio ushachagua mwenyewe, ndio ushakubalika, basi manake yani utie nia katika kile ambacho mwenyewe umekuja kukichagua. So unachagua tena, ushafika huko tena ndio unajiona ushamaliza tena, ndio habari yako imekwisha. Kwa sababu huu kama utasoma manake utapata ujuzi wako mwenyewe. Hasa ukiajiriwa, haya ukijiajiri mwenyewe pia unaweza.
Okay. Naitwa Abdurrahmani Sheha Kombo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA campus ya Kilimani na nasoma journalist. Maonesho haya kwanza ni fursa kwa wanafunzi, lakini pia ni fursa kwa wahitimu, lakini hata jamii, kwa sababu unaposikia fununu ya chuo inakuwa tofauti na unapoona we mwenyewe na kuweza kuwafata wahusika. Kwa hiyo wanafunzi ambao bado wanakuwa hawajaanza kusoma chuo wanapoyaona au wanapohudhuria katika maonyesho kama haya, inakuwa ni fursa kwao kuweza kuuliza na kuweza kujua ni vitu gani ambavyo vinapatikana katika maeneo kama haya. Lakini pia kwa wahitimu wanakuwa wanapata fursa ya kuweza kujua ule utamaduni halisi wa vipi vyuo vinavyotoa ushindani, kwa sababu vyuo vinakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo unapomaliza chuo hautakiwi kukaa, unatakiwa kupambana. Kwa hiyo unapokuja katika maonyesho kama haya yanakuwa yanaku influence wewe mwenyewe, yanakuwa yanakushawishi, yanakuwa yanakupa ile motivation ya kuweza kupambana na kuweza kuendelea na soko la ajira au hata soko la kazi.
Jina langu ni Ibtisam Hamisi Abdallah kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, kampasi ya afya Mbweni. Nasoma kada ya sayansi ya afya na mazingira. Kwa maana hiyo, kwa maono yangu ni kwamba nisome, baadaye nikimaliza nipate ajira, niajiriwe na serikali. Lakini na kwa upande mwingine pia hata mimi mwenyewe kwa vile tayari nitakuwa nimeshapata mafunzo na nakijua ninachokisomea, basi naweza pia nikajiajiri mwenyewe. Wito kwa wanafunzi wenzangu, kwanza wafike katika viwanja hivi vya maonesho ya tano ya vyuo vikuu ambayo yanafanyika hapa Maisara, ili waweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na kada ambazo zichagua kujisomea. Lakini pia baada ya kuzipata hizo kada na wakasajiliwa, basi wawe commitment ama wajipange zaidi, wajiweke katika hali ya kuwa nikipata chuo naenda kufanya kazi ya kusoma, na baada ya kusoma kuna ajira zitatoka. Asiweke akili yake kwamba Maanake kuna wengine wanaweza wakaja wakakuuliza hii ajira vipi, unaiona naweza kupata ajira nikimaliza? Usiweke akili huko, sema nasoma, inshallah biiznillahi naweza nikatoka na ujuzi wangu, naweza nikajiajiri mwenyewe ama kuajiriwa na serikali.
Jina langu naitwa Gulam Ali Abdullah kutoka Karume Institute of Science and Technology. Ni mwanafunzi ambaye nimesoma Oil and Gas with Mechanical Engineer. Nikaja na huu mradi ambao unaitwa Fuel Storage Tank Monitoring System. Mfumo huu una lengo la kuondoa ile system ya manual yenye matatizo mengi na kutumia muda mrefu na upoteaji wa mapato ya serikali pamoja na owner wa petrol station au depot. Kwa hiyo nikaja na huu mfumo. Huu mradi kazi yake kubwa ni kupima kiwango exactly kilichokuwa ndani ya tanki bila kutumia stiki wala waya. Ningependa watu vijana wawe na purpose, wawe na malengo, kwa sababu hamna mtu ambaye anataka kuishi maisha mazuri, lakini in case ukaa umetulia tu maisha mazuri huwezi kuyapata. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii, ukuwa competent, maana yake unashindana na wewe na nafsi yako. Hii goal nimeiweka, kwa hiyo unashindana nayo ile goal, nitaweza siwezi. Naweka goals kubwa, usiweke goals okay, nataka tu kutembea kilomita 1 wakati unaweza kutembea zaidi ya kilomita 100. Kwa hiyo naweka zile goals kubwa. Bana, mimi nikitoka hapa bila hata kuajiriwa niweze kujiajiri, kwa sababu kama mfano mimi nitaweza yani kama huu mradi utatoka sitaka tena ajira, kwa sababu ku plug in mfumo kwenye kila tenki moja naweza nikachukua mpaka milioni 5 yangu mimi, tukiacha mapato ya serikali, hasa matenki yote yaliyokuwa huko Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, nende na Kenya, ni ajira ngapi na pato gani nitanipata?
Nao wazazi wameelezea kufurahishwa kwao na jitihada zinazochukuliwa na serikali na kuomba mamlaka zinazosimamia taaluma kuendelea kuweka mikakati imara ya kuimarisha eneo la elimu ili kuwajengea wanafunzi hao kuwa na uwezo mzuri wanapokuwa darasani na hata mara baada ya kuhitimu masomo yao.
Mimi kwa jina naitwa Aziza Alai Musa. Mimi ni moja kati ya wazee. Kwa kweli nimefurahishwa na maonyesho haya na nimeyapenda, na kwa sababu yametoa fursa kubwa kwa vijana wetu kwamba wanaweza kwenda abroad ama wanaweza kuvitumia vyuo vya ndani. Kwa kweli inafurahisha sana kutokana na hali hii ilionekana katika maonyesho yetu. Lakini ili tuweze kuinua matokeo ya watoto, basi ni vyema tungeanza katika ngazi za grassroots, ambao tunaanza na pale form 1 akiwa amechagua combination yake, kuweza kumuuliza ni nini lengo la kuwepo shule na unataka kufanya au kufanya kazi gani. Hii itamwezesha yeye kuongeza kasi ya kuweza kusoma vizuri, na hii itamfanya awe na mori, lakini pia atawafanya walimu waweze kufanya preparation zao vizuri, kutokana na kwamba mwanafunzi huyo atakuwa ni chachu kwenye masomo, na hiyo ataweza kuuliza maswali mbalimbali ya kujenga ufahamu wake. Hii tukiijenga kuweza kufahamu kwamba kuna profession za aina mbalimbali, na akaweza yeye mwenyewe kuchagua baada ya kupata uelewa ule, basi itatuwezesha hata kuinua mapato ya jamii, serikali kwa ujumla.
Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.